Wapi? Ndio maana baba mwalizi, watu wetu kabisa, yani kabisa, yani unashangaa unakuta yuko kwenye ibada ya kukanyaga mafuta, unaelewa? Yani anakanyaga, yani akili zimekwisha kabisa, mpaka ufahamu wa kuazima haupo, kwa sababu nguvu za Mungu haziingilii kwenye nyayo. Lazima uwe mjinga sana wewe kuona kwamba ukikanyaga tayari nguvu za Mungu zitaingia. You need to be very foolish, not ignorant, very foolish. Mtu anapewa chumvi, anaambiwa hii chumvi ina nguvu, eti akamwage. Yani inahitaji mtu ambaye akili haipo kwamba chumvi, nguvu za Mungu unaweza ukaanza kuwa unazimwaga, unamwagia nguvu za Mungu kwenye meza, unamwagia chumbani. Look here, Mungu ni nini? Mungu ni dawa. Is God a powder of medicine? What is that? What is that? What is that? Inahitaji kuwa kwenye hali mbaya kabisa mtu kuambiwa kitambaa hiki kimeombewa, kina upako, na anakinunua na kina picha ya huyo mhudumu, anaamini akiwa na shida akikiweka kichwani kichwa kitapona. Yani inahitajika, yani mtu hii tunaita spiritual bankruptcy. Yani kama ni bank it needs to be liquidated, ifilisiwe kabisa. Mambo gani haya yanatokea sasa? Lakini tuseme nini juu ya watoto wetu wanaofanya haya? Tatizo hawajui tumetoka wapi, kwamba kanisa hili lilikuwaje na linatakiwa liweje. Upentekoste ni nini? Watu hawaelewi Upentekoste ni nini. Anapewa keki inaitwa ya upako, eti akiila matatizo yataisha. Inahitaji akili zimekwisha kabisa, kwa sababu nguvu za Mungu haziingilii mdomoni. Huwezi kula nguvu.